Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa UNITED TV, hii ni UNITED TV na leo ni siku nyingine kabisa tunakuja kuletea interview exclusive nzuri kabisa hii na mtu ambaye tuko naye siku leo. Unanitazama ripota wako Nite Double M ambaye nakuja kuzileta hizi taarifa, na leo ni siku nyingine nzuri, nikukaribishe uweze kujumuika nasi katika kipindi hiki cha mahojiano. Na kabla mengine basi nichukue nafasi kuweza kumkaribisha ambaye ni mgeni wetu na tuliye naye katika kipindi cha leo apate kujitambulisha mwenyewe kabla mengineyo kabisa. Nikukaribishe mheshimiwa.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Na najua wapenzi watazamaji wanatamani wa kufahamu kwa majina zaidi.
Ya, ni kweli, mimi kwa majina naitwa Moize Saltiel, ila jina maarufu naitwa Kaluta Zezeta.
Okay.
Ya.
Kama ulivyoweza kumsikiliza kwa majina na namna alivyojitambulisha, huyu hapa ndo mgeni na huyu ndiye tuliye naye katika exclusive ya leo au interview tulionayo. Sasa kabla mengi, kwanza nianzie na hili hapa. Najua ni kwamba tumeweza kuona uwezo wako katika kazi unayoifanya, na najua wapenzi wengi wa burudani mnazozifanya hasa upande wa filamu, najua filamu mnazozifanya ni comedies ambazo zipo serious vile vile.
Yeah. Mm.
Ni utashi gani au utaalamu gani ambao uliwafanya mkaweza kufanya kazi ya comedy lakini ni comedy ambayo ipo serious? Nini siri ya utaalamu ule wa kufanya movie zenu, wakati tumezoea watu wakifanya comedy inakuwa ni comedy na wakifanya serious inakuwa serious, ila kwenu tofauti, mnafanya serious pia inakuwa na comedy ndani?
Ya, ukweli ni kwamba wengi wanakuwa wanafanya zile comedy za, yani ni comedy ya mix. Hawa mix ile drama serious hapana. Lakini kama sisi tunafanya hivyo ni kwa sababu sisi ukiangalia kwanza ni wakufunzi. Sisi ni wakufunzi, ni walimu.
Ndio.
Sasa mwalimu sometimes anaweza kawa anawaelewesha wanafunzi akawaona labda wamesinzia.
Okay.
Kutaka kuwaweka kwenye mood nzuri, tukiwa aleta hata kichekesho kidogo afu wanafunzi wanaingia moja kwa moja katika style ambayo mwalimu aliitaka yeye. Kwa hiyo tulikuja kujua kwamba tukiingia katika drama series unakuta watu hawapendi tena zile drama series.
Okay.
Kwa hiyo tunataka ujumbe wetu ufike vizuri, tuingize kwenye comedy ila tusiwapoteze sana. Ndio maana tunawaleta mpaka kwenye serious tena. Wale tunawachanganya, tunawaweka huku wanacheka kidogo afu wanarudi tena katika style ambayo tunaitaka sisi.
Okay.
Ya, ndio maana tunatumia hizo style kwa sababu ya kuwaweka watu sawa. Ndio ujanja uliopo tu.
Kama ulivyoweza kumsikiliza alivyoongea kwamba ni kutokana kwamba kwanza yeye ni mwalimu na ndio maana wana uwezo kama huo. Lakini licha ya kuwa kwamba ni mwalimu na ana uwezo kama huo, lakini pia kuna vitu vya tofauti. Ni kwamba ni mwalimu afu mwalimu anayefanya kitu ambacho anakifundisha. Labda ningependa kujua kabla ya kuenda mbali, ni yupi ambaye tunaweza tukasema kwa sasa hivi ambaye alikuwa ni trainer uliweza ule ni mwanafunzi uliweza kumtrain mwenyewe ambaye kwa sasa hivi tunaona kile anachokifanya, kwa sababu tumesikia kuna kauli ya walimu, kabla tujaendelea na masuala mengine pia.
Ya, kiukweli unajua watu ni wengi, hususan kwanza hapa nyumbani.
Ndio.
Hapa nyumbani mimi sijawahi kumfunza mtu hapa.
Ndio.
Lakini kule nilipotoka niliwahi kufunza vijana wengi tu, kwa sababu kuna vijana takriban watatu.
Okay.
Ila kuna mmoja sasa hivi anaendelea na shule na mmoja aliwahi kufariki na mwingine yupo Burundi na anafanya kazi ya comedy anaitwa Chekanabo.
Okay.
Ya, ukiangalia hata kwenye YouTube anaitwa Chekanabo Comedy, utampata yule kijana.
Okay.
Ni kijana ambaye mimi niliwahi kumpatia mafunzo na mpaka sasa hivi anazidi kufanya vizuri. Yeah.
Kuna namna fulani ambavyo wewe mwenyewe unapokuwa unaigiza movie zako unakuwa una act ambavyo ni vitu vya surprise sana.
Mm. Mm.
Na tukiangalia kwa undani au tukiangalia kwa utaalamu wa haraka haraka ni kwamba vitu vile wao wanafanya wenzetu wa nje.
Mm.
Zile shoti zako unaigiza movie inaanza mwanzo mpaka mwisho, unacheza kama kichaa labda au mlemavu fulani, afu ulemavu wako sio ule ulemavu kwamba mtu acheze tu kama mtu mwingine anavyoweza kukurupuka. Yaani unavyocheza unaanza, utakavyoanza ndivyo utakavyomaliza.
Mm. Mm.
Ni mbinu gani unaitumia mpaka kufanya kitu kikubwa kama kile kiasi kwamba watu wanashindwa kukuelewa, na ndio maana najua hata uzito wa jina la Zezeta likapatikana?
Katika kazi, kwanza nikwambie katika kazi natakiwa kwanza ujue hii kazi yangu ninayoifanya ni kazi ipi.
Ndio. Ndio.
Na ukijua hii ni kazi ipi inahitaji utaalamu gani. Unaona vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi waga nafanya hiyo kazi na mimi najua kwamba hii kazi yangu ninayoifanya sio rahisi, ni ngumu. Kwa hiyo kama ni ngumu lazima nitumie utaalamu wa hali ya juu ili kuweza kufanya hii kazi iende vizuri, na mtu akiangalia labda anaweza akahisi kwamba labda ndo nilivyo hivyo hivyo, ama anaweza akahisi labda kuna nilikuwaga sawa, labda ndo akawa amenichezea. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo naongezaga vitu kutokana kwanza na kazi yangu ilivyo.
Naangalia hii casting niliyopewa ikoje. Hii casting ni ngumu. Lazima ni afu utaalamu zaidi waga mimi nawakopi wale watu ambao wana ule ulemavu.
Okay.
Unaona? Sana sana kwenye simu yangu hii waga najifunza sana mambo mengi huko. Unaona, wakopi watu afu naangalia mlemavu ana tabia gani, mlemavu akiwepo. Unajua walisemaga Mungu akikupa ulemavu anakupa na mwendo.
Ndio.
Kwa hiyo na ule mwendo unatakiwa ufuatilie hivyo hivyo. Unaona, ndio hivyo hivyo waga nafanya. Yaani utaalamu ni kujiongeza tu maujanja. Alafu isitoshe nikiwa katika kazi waga na mudi tofauti na jinsi ninavyokuwa.
Okay.
Yeah.
Aha. Najua watazamaji mnazidi kupata vitu vipya, hasa nyie waigizaji ambao mnatamani kufanya vitu vikubwa kama Kaluta Zezeta anavyofanya. Na ni kweli ndugu yangu au star wetu Kaluta Zezeta, kuna ile movie ya Ekondo. Najua kwenye movie ya Ekondo hapo ndo ulichafua zaidi. Kwenye Ekondo ndo ulianza kuchafua zaidi, alafu ikaja Facebook. Ilipokuja Facebook ukavuruga, yani tuseme sasa ndo ukavuruga. Ekondo ulitumia tofauti na Facebook ukatumia tofauti. Idea ile nani chanzo au ile idea ilitokana na nini kwamba kwenye Ekondo ulivyoigiza ni tofauti na tulivyotegemea kwenye Facebook? Ndio unawakopi walemavu, lakini idea sasa zinakujaje ili kwamba utengeneze kitu chako kitamu zaidi?
Unajua mwanzo mtu akiwa anaanza kuumwa waga anasikia zile kujihisi, yani zile symptoms zile za maradhi.
Ndio. Zile symptoms zile za maradhi. Ndio.
Afu kabla ya hapo ndo anazidi kuzidiwa zaidi. Unakuta mpaka anafikia hatua ya kulala chini. Unaona, ama kuanza kutumia dawa. Kwa hiyo hata mimi usishangae katika ile style. Mwanzo nilifanya style ambayo nipo vizuri, naweza kutembea lakini chenga kidogo. Alafu baada ya siku kaja ukaniona kwenye filamu nyingine sitembei kabisa mpaka nimefikia hatua ya kupooza. Kwa hiyo ndio gisi maradhi yanavyoanzaga hivyo hivyo. Unakuta kwamba unapata vile viashirio vya ugonjwa, afu mwisho wa siku unazidiwa zaidi. Hiyo isikuchanganye sana. Yeah.
I say, huo ndo utaalamu wa kazi, na mtu mpaka afikie kuwa mtu lazima afanye vitu ambavyo vitapokelewa na watu, na ndicho ambacho kiongozi au tunaposema star wetu Zezeta anachokifanya kila siku katika kazi zake, na ndio maana tunazidi kuvutiwa kuendelea kutazama kile anachokifanya, ambazo naamini hata wewe ni mtazamaji na unazifuatilia sana, na zinapotoka unakuwa una shauku kubwa kwa ajili ya kuendelea kuzifuatilia, na yupo tayari kuwafunza watu wote wale ambao wanahitaji kupata elimu ya sanaa ya movie, yani uigizaji. Kikubwa anahitaji ushauri, anahitaji sapoti wenyeji na pamoja na wale wanaomiliki maeneo mazuri ya kufanyia kazi, basi iweni na mioyo ya kuweza kuendeleza sanaa hii ambayo vijana wanaifanya, kwa sababu inakupa elimu. Naamini kila wanachokifanya kinakuelimisha kwa namna moja ama nyingine, na pia unapata faida kubwa. Kwa hiyo unapowakaribisha nyumbani wakafanya kitu kikubwa, basi hata heshima itabaki kwako kwamba walifanya kwa kina nani na yule mama ni nani. Kwa hiyo tunakusihini muweze kumfuatilia Zezeta Kaluta atakapoanza kuachia kazi zake hivi karibuni. Nasi United TV mara tu atakapoanza, basi tutawajulisha kwamba tayari channel ya star wetu Kaluta Zezeta imeanza kazi na sasa hivi ina kazi zipi ambazo zipo online katika mtandao wa YouTube. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Kaluta Zezeta. Pia usisahau kusubscribe UNITED TV ili upate habari zitakapokuwa zinajiri kuhusu star wetu kila wakati. Tumeshukuru kwa wasaa wako na tumeshukuru kwa muda wako pia kuweza kuongea nasi. Nimwachie naye pia aweze kukuaga kwa neno lolote.
Ya, mimi nashukuru sana kwa watazamaji ambao wanaendelea kututazama, na kutaka kupata mengi zaidi unaweza ukawa una follow channel ya ndugu yetu hapa ambayo ni channel gani tena?
UNITED TV.
UNITED TV ili kupata vitu vingi zaidi. Na usikose kusubscribe, kulike, kucomment ili kuweza kuendeleza kazi. Asanteni sana na nawapenda sana.